Tumaliza 1447 na tarehe za Kiislamu zajulikana, mwaka wa Kiislamu wajulikana, lakini watu wameghafilika, watu wamesahau. Kwa hivyo ndio kwa sisi twakusanyika kila mwisho wa mwezi wa Dhulhijja tarehe 30 au tarehe 1. Leo ikiwa ni 30, kesho itakuwa tarehe 1 ndio tuingia mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa hivyo tumeona kwamba tujitokeze, tusherekee, tufurahi kwamba Mwenyezi Mungu ametufikisha mwaka huu, na tumuombe Mwenyezi Mungu mwaka utakaoingia uwe ni mwaka wa kheri na fanaka kwetu sisi na kwa jamii yote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tuombe amani nchi yetu, tuombe kila mazuri, tumuombe Mwenyezi Mungu atuondoshe maradhi, atuondoshe balaa, atupe afya. Vijana wetu waliopotea Mwenyezi Mungu aongoze, na wale ambao kwamba wameongoka Mwenyezi Mungu azidishe fahamu, wafanikiwe katika maisha yao. Wenye makazi Mwenyezi Mungu awabarikie, wenye wake Mwenyezi Mungu awape masikizano, sukana wake Mwenyezi Mungu awape wake wenye kheri. Na wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya hala. Sasa Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tupe leo ni siku gani? Leo naona mko katikati ya jiji la Mombasa, Ustaz Swaleh, na naona harakati kubwa. Kuna nini leo na siku gani leo?
Mashallah, alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, harakati inayoendelea ni furaha ya kuuaga mwaka wa 1447, bali kuukaribisha inshallah mwaka wa 1448 Hijiria. Hii yote ni kuadhimisha furaha ya kusherehekea kalenda ya Kiislamu ya Hijiria baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kugura Maka kwenda Madina, na ndio hali kama hii imefikia Uislamu kutufikia hapa sura uliotufikia. Kwa hiyo ni furaha kubwa kote, na hii zote nderemo na bashasha, wote washerekea kusherekea
Naja.
kugura kwa Mtume sawasawa, bali na Waislamu kutoka Maka.
Shukran. Leo ni siku ya kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Tuko katika jiji la Mombasa, na hizi unavyoziona ni zefe za mwaka mpya wa Kiislamu. Leo ni zefe za kusherehekea mwaka wa Kiislamu, mwaka 1448. Katikati ya jiji la Mombasa tunasherehekea mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1448 Hijiria. Hivi mnavyoona tupo live.